Kila mtu kwetu, like animals, kila mtu siblings wangu. Kuna mbuzi inaitwa John, brother yangu anaitwa John. Yeah. Si tuna show possession vizuri.
Yeah.
Hey.
Mm.
Hiyo familia yenyu kila mtu
Na kuku inaitwa Kimberly.
Ni kuku ama sungura ama ni nguruwe?
Mama fua wangu amekuwa akichukua tu pesa twangu.
Bro. Yaani uko na wash wash kwa nyumba.
Mamangu ni ule hata akifungua account mahali kwa sacco atakuja aniambie kila kitu.
Oh.
Like she'll and I trust more than the husband.
Oh. Hiyo ni, oh damn. A funny thing is hata mi
Goddamn.
But anyway, vitu za mom.
najua like pin ama accounts zote za wazazi wangu.
I mean, I don't know anything, bro. And this is also from a parent's perspective.
Okay.
I think once you get children and you are in their life, they just become your priority. It's very hard to be an involved parent and not have your kids as your like the baseline.
Based on your knowledge, like by the time daktari anasema anaweza kudunga haga peke yake, it's because hakuna any other place
Yeah.
Ama inakuanga nini?
in the body.
Ni tu
Ama anataka tu kuona.
Kuona. Hi, Third Wheelers.
Hi, Third Wheelers. You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast.
Chill with me, OWINO.
And I am BRIJO.
Oh.
Useme jina yako.
oh, still hatari.
Still hatari.
Ni aje?
Niko poa, mkoaje?
Uko na majina ngapi kwanza?
Bro, kila mwaka muko na jina tofauti. Nategemea niko wapi, niko na nani na nafanya nini.
Manzi.
So leo we ni?
Leo ni?
Mimi wako.
Ah. Jina yako ya leo ni gani?
Jina yangu ya leo ni Good Bad News.
Good bad news. Okay.
Yeah.
What does that even mean?
Mi yangu kama kawaida ni BRIJO.
It's just good bad news.
Inamaanisha?
Yani ni kama news tamu sana hadi ni mbaya. Yani ni mbaya sana hadi ni tamu sana.
Example.
Like the gospel.
Context. Oh.
Okay.
Yeah.
Ah.
It's good bad news.
The gospel.
Huh.
Oh, unasomanga Bible?
Sikia mtu anasoma Bible?
No.
Bro, King
No.
Mm-mm.
Moses edition, King inaitwa King?
King James na hakunanga hata mayo exactly.
Umesema King Moses already au somangi Bible?
Okay, King James version. Ile ya heareth, cometh, wenteth, doeth, thy.
Thy thee.
Yeah, that's my kind of shit. You guys don't read Bibles?
Oh.
Mm-mm. Ah, I rarely do, but I pray. Mi huomba sana.
Oh, omba fair.
Mi naendanga.
Guy! Leo ni unaniingililia mimi?
Mi by the nilienda church Ash
Nimeuliza omba nini?
Siombangi prayer.
Wednesday.
You're Catholic?
Oh.
Mm-mm. Nilienda tu.
Yani
Juu South B hakukuwa na stima.
uko na form word ya jibu.
Hakukuwa na stima nikaenda church.
Oh. But unakuanga mkaso? No.
Nimevipiga vita. Anyway, mi si Mkatho though.
Mi I grew up in a Catholic family, but
We can't tell.
Hata sahii uwe ni Pentecostal ama
sasa mi ni Muhindi.
na unakulanga ng'ombe?
Zi.
Oh.
Mui papasa tu. Hata ukiniletea beef, I'll pass.
Kina BRIJO wako na ng'ombe inaitwa BRIJO.
Walai.
Ushago.
So
Unaona kusemanga business zangu kwa kila mtu.
hebu niulize, ndo muichinje, we need to cross that bridge when we get there.
Hatutaichinja by the way, inakwanga too cute kwa shamba sasa haichinjwi.
Ni kala?
Inakwanga brown na two marks to white.
Oh.
Why did you call it BRIJO?
Sijui ni kano. Okay, si kanono, but like it's a nice cow.
You guys have had it since it was like a small calf.
No, quite big. Ililetwa time ya dowry.
So uliforce ukaichange tu jina.
Like ililetwa tu hivyo. Lakini kila mtu kwetu, like animals, kila mtu siblings wangu. Kuna mbuzi inaitwa John, brother yangu anaitwa John. Yeah. Si tuna show possession vizuri.
Yeah.
Hey.
Mm.
Hiyo familia yenyu kila mtu
Na kuku inaitwa Kimberly.
Ni kuku ama sungura ama ni nguruwe?
But let me ask you, all other animals that are not dogs, do they know when you call them particular names?
Hey, hey.
Si pus pus.
Kwanza BRIJO wako disciplined.
Cats no.
Cats na hata nini ng'ombe.
But ng'ombe zinajua.
Because Bian alisema ako na ng'ombe inaitwa Sauti Sol.
Zinajua.
Oh.
Na inasemaga Nerea.
Hiyo imeenda sana.
Anyway, inasemaga shikamoo.
Anyway.
Yetu iongeangi but inajuanga kutembea. BRIJO, BRIJO, ingia, ingia.
Na inaingia.
Ingia.
But si ni juu unaishtua na hiyo ma clapping clapping.
Inajua inaitwa BRIJO.
Okay.
That's it.
Hey, bro.
Yeah.
Hata si tuko na mbuzi inaitwa Sarafina.
Bro.
But hiyo ilikuwa juu tulikuwa tunapenda Sarafina tukakaita hivyo.
So mliichinja?
Oh yeah. Bado iko.
Niliwahi feed mbegu ya avocado.
Alafu?
Nikaita guka yangu kwa like, kuka Sarafina anakufa. Akakuja akaididika ikatema didi the avocado seed. And I gave it nikidhani inaweza kula, inaweza tafuna.
I've never thought whether animals can eat like avocado seeds. This is the first. Yeah.
Unajua tu masarafino na una try ku
Si ange fight for her freedom.
si ndio hiyo?
Na umeshamchoke.
Yeah, anyway, RIP Sarafina. I think tulikakula hiyo time, hiyo Christmas.
Hiyo Christmas.
Bro.
Oh, damn.
God damn. Mi niko on the new story itakuwa na such a beautiful ending.
Ai. Whoa. Hakuna beautiful ending kama wewe ni domesticated animal.
Sidhani BRIJO nani OWINO anaweza fuga mnyama hawezi kula. I highly doubt.
Basi ulikuwa na pussy?
Bro. Cat meat.
Kwetu tuko na like kwa wazazi, like I've grown up with cats.
Yeah.
And do you have pets in your house?
No.
You?
Mi sioni kama inakwanga fair kukuwa na apartment, like unaishi huko juu na uko na pets.
No.
Okay. Me too.
Okay, sisi kwetu home home, but zilikufa, tulikuwa na dogs.
Zilikufa? I thought mliuza.
Zote. Lucy, nini, zote, wote walikufa.
Ama mlizichinja.
Uh-uh. I think kuna watu wanatry kutuibia. So ikabidi tu tutafute CCTV na nini, lakini hizo mbwa zilikufa tu unexpectedly.
Mati chihuahua, chihuahua.
Na ni zilikuwanga chihuahua tuliuza, but tulikuwa na German Shepherd.
Boscos. German Shepherd gani? Bosco ndo unaita German Shepherd.
Acha nitaambia Bosco afugwangwi.
We mbona ufuge Bosco? Bosco hafai kufugwa.
Huyo anakuja tu.
Na atakaa, ukimpea chakula atakaa.
Bosco afugwi.
Jamani, nai, lakini zilikuwa expensive but zilikufa tu, but ni sawa.
Me, I don't know. We used to have dogs, but like kwanza growing up I think tulikuwa na dogi zenye zilihama kwa neighbor zikakuja kwetu, zika realize kwetu ni worse, zikarudi kwa neighbor.
Kwenyu ni waso zina mzipay food.
I'm on page food.
Hapana, kuna tu drama mingi.
Oh, hadi mnafukuza mbwa.
Oh. Damn.
Tuseme.
Poleni.
Sorry, sorry
Pole
Please.
wasanii.
RIP. So kulikuwa na moja inaitwa Skitu na kuna moja inaitwa Papi. So Skitu ilikuwa ya neighbor.
Uto ni tu Bosco.
Ni tu Bosco, but tulikuwa tu Bosco tu cute.
Ni Bosco bora.
Ni Bosco.
We Bosco ni Bosco.
Bosco ni Bosco.
Hizo Bosco kwanza nakumbuka nilikuwa naenda kuhunt nazo sungura. Unajua it's when sasa ndo nimerealize kumbe pia nimekula kula chumvi hii Kanairo.
Kwa kweli.
Oh, ulihunt sungura Nairobi? Damn.
Kwani umekuja Nairobi juzi?
Sungura ziko wapi za kunini?
Sungura ziko wapi Nairobi?
Hata si tu hunt.
Exactly.
Sasa nyinyi mnahuntiwa, tulieni.
Ah, kuna wapi?
But they used to be like Nairobi wasn't that developed like a couple 2000, 2000 Nairobi ilikuwa.
Oh, sasa sisi 2000 hata hatukuwa alive.
Yeah. You are alive.
Guys.
Ni mzee wa guka. Ati 2000 na expect to relate.
Ati I was hunting in the year 2000.
1000.
For real, you guys have never had such at experiences.
No, mi najua like Nairobi dam watu walikuwa na fish.
No.
Sasa so unataka kuniambia fish zilikuwa kwa river na kwa ground nini ilikuwa?
Vitu kama hizo na kwa mariver.
Sisi masungura.
Oh.
Yeah.
But sungura sungura rabbit, like the one we domesticate.
Here.
Oh, ama hare.
Here.
Oh.
Well, sungura ni tamu, inaonja kama chicken.
Zinakaa kwa tamu though.
But you need to, when you ukislaughter sungura, you need to like hang it up and dry it because the meat is very wet.
Oh.
It is true.
Sondo ikauke.
So when it loses the water, that refines the taste.
Oh.
Yep.
Sijaiona ikipikwa from scratch.
Wenyewe mhenga ni poa kwa na mhenga kwa pod.
Ni poa na mhenga kwa pod, at least tunaelewa hizi mambo.
For me leo ni gani?
Hakuna, but mi ndo niko na form ya leo by the way.
Hakuna, si tuna appreciate tu.
Juu nasikia mnaniita mhenga.
Si ndio? Kama 2000 ulikuwa na exist.
Unajua uko na some white hairs. What's up?
It's called.
Uzee. Damn.
Anyway, you're aging beautifully.
Yes.
I'll take it.
Yeah, what's exciting in your lives right now, guys?
What's exciting in my life?
Oh, tuanze na mimi.
MBA student.
MBA student.
Hey.
Ah, nothing much, honestly speaking. I just got new tattoos, you guys.
Yeah.
Nika excited. Ilikuwa si ati nilikuwa nimesema this year I must get a tattoo. Oh, ambayo niangalie kamera, sorry. Oh, si ati nilikuwa nimesema like it's a must, but sistangu aliekwa na alisema si uchungu, nikasema ai, si basi niende nieke nione. Na iko uchungu.
Ulienda kuwekwa wapi?
Kwa rafiki yake, kuna rafiki yake alikuwa anamtengeneza. So nikaenda tu. Hey, I got some tattoos on. It's so cute.
Ni ngapi?
1, 2, 3, 4. Yeah, zina
Wewe una?
Congratulations.
heal.
Sina tattoo.
Ana interest. Juu nilimwambia tuende to get matching tattoos, akasema yeah, ana interest.
Is it because you don't have like a high pain tolerance ama?
Sijai tamani tattoo.
Oh, mi nimewahi, mimi nilikuwa
Hujai tamani ama huwezi afford?
hey, OWINO is a rich girl.
Ni swali. It's a valid question. Ah,
But ananga interest as much.
Ehe.
mimi I think me have like two tiny tiny ones.
Hey, actually zinakaa so nice.
Because what I also realized, I don't think mi ni msee nataka tu kuchora simba kwa mkono yangu for a minute. Alafu nikiage naanza kukaa dinosaur. So I'm like,
But nimeona, unajua nimeona like tattoo za watu wazee bado zinakaa smart.
Ina sina age na wewe.
inategemea mtu skin care yake inakaa kaje.
Oh, okay.
Kuna mtu atachora tattoo, bro, ni matatu. Jioni yako juu ya manifest.
Kai. Well, mi hope zangu zita age beautifully.
Yeah.
Juu naona hata nikiongeza, but not anytime. Okay, maybe.
Maybe. Una feel addictive.
Maybe nitaongeza.
Unaona tuka Tafari wameanza na watch.
Actually, wacha nikwambie ni low-key addictive kwa sababu they may nilikuwa niende kuwekwa mbili peke yake. Then nikaona hizi zinakaa cute, ongeza hizi. Ningeendelea kukaa hapo, aki ningekuja kaa nimejaza kwa mikono. Nikasema tuacha tu stop there. But nikipata more cute ones, kutaka matching, twende.
Uteka.
Let's get matching tattoos.
Martin inaweza bamba uandike
Sana.
Think about it.
GLM.
GLM hapana.
Hapana.
CGL like singles, mna take hizi vitu too serious. I think pia another thing yenye imefanya most Africans hawana tattoos ni they just wanaiona ni too wanaitake too serious.
That's something.
Wanaona ikiwa so deep.
Because mimi I think I have a matching tattoo with someone and we just did like a full stop here. Yeah.
Oh, cute.
So mkikutananga mnaangalianga.
Tunasemaga connect the dots.
Aish. De mama boy.
Yeah. Umetumwa na nani?
Ah, nauliza.
Jukani ka Sakaja lazima iflood.
Ni de mama boy.
Would you get a tattoo on your face?
No.
Oh, okay.
Mi kwanza I don't have tattoos on places that I can't see. Like spendi tattoo ya mgongo.
Ya mgongo.
Ati na uoni.
Like a friend of mine, sitataja jina yake, akona tattoo ya mnyama tu kwa mgongo.
Yeah, tunajua.
Na uone.
Nashanga sasa we na hii ati hii tattoo lazima tuonyeshe ndo akumbuke iko.
Damn.
Me I think napenda tu when I do things, I do things that I can actually see and experience
See.
And enjoy.
Zinakaa cool.
and enjoy.
Okay.
Alright. Lakini ukiwahi taka kuweka tattoo, I'm one call away, Mary.
Yeah.
Call me.
It might not be too soon. I think the only thing mi nilitamaningi ni like a nose piercing, which I went for.
Nose piercing. Yeah.
Nimetulia after that.
How was the experience?
By the way.
Mi but then nilitobolewa na gun. After kila mtu kusema, oh, don't do, don't do.
See, eh.
But it has never been problematic.
I was afraid as well.
Oh.
Oh, ulitobolewa jana, sio?
Uh-huh.
Me, na nilitobolewa na
Yeah.
Ni uchungu.
ile ya ni weird tu.
Needle.
Ni weird.
Ulitoa kama chozi? Same.
Mi nataka ya gun.
Bro, yani
Mi naogopa, mi nitachukua ya gun.
Hiyo ni like ni kama like there's like a thing that looks like a scissors yenye nashika that stretches the nose, inakuwa taut and taut and tight. So akidunga inaingia tu.
Yo.
She, but ni uchungu, yeah, ni uchungu.
Ni uchungu.
Ni
Eh.
Ama
uncomfortable. I wouldn't say it's painful. Tattoos are painful.
Tattoos are not painful. Mi sikusikia uchungu.
Nose rings are uncomfortable.
Hey, BRIJO!
Sikusikia uchungu. By the pain tolerance yangu nimeona iko high. Sikusikia uchungu like out of 10, 0.1.
And do you have any other piercings?
No, imagine this one na this one I got nikiwa 6 months old. Yenye kila mtu kwetu mkiwa mdogo lazima mkuwe na piercing. Na sijaiongeza. So hata sikumbuki kama ilikuwa painful or not.
Na uko na zingine juu umeficha masikio.
Yangu zilijifunga.
Oh, huku navaa studs.
So you only have your nose ring.
Na pia sikuangi interested.
Oh, utaenda kutoboa?
Niko na earrings but sijai nini.
Earrings expensive sana na ngoja uvae siku moja kigai.
Swarovski wanilipe nitavaa.
Eh, leta hiyo Swarovski nivae kama utaki. Imagine akona earrings za Swarovski na Jaiva.
Wanilipe nivae. Wakinilipa nitatoboa masikio nizivae.
Hapana, toboa na uvae. Hizo earrings ni smart sana.
So you don't normally like na shimo zako zimejifunga ama so
Zimejifunga. Like I'll have to repair.
and how do you own earrings?
It was a gift.
It was a gift. The Swarovski ones.
Yes.
Yeah.
Eh.
Siwezi patia mtu hajatoboa masikio gift ya earrings.
Hebu toboa na uvae, zinakaa smart sana.
Ilipeanwa in the hope that I will start wearing them. No, but let me take my time.
Are you still with the person?
No, it's actually, I'm actually not with the person.
Oh yeah, I get it, I
You get it?
No.
get it.
No, but yeah, I see seem to tulikuwa mapenzi mapenzi. Like it's someone I worked for and it was such a good relationship.
Ilikuwa boss wake.
Ndo kwa maana sahii huwezi msikia.
Yeah, but anyway, shout out to her.
That's fine.
Mwah.
Mnaona nimesema her intentionally.
Anyway, bado nilikuwa nasema hacha nini ingine interesting ina happen. Hakuna, honestly ni shule. Shule inanipeleka mbio. Mnanichekelea maisha yangu inakaa boring hivyo.
Venye tu umesema ulikuwa unasema vitu interesting alafu uko like hakuna.
Oh, kwani uso wangu ina give boring life? Or ina give boring?
Well,
Hapana.
ina give uko na earrings lakini una shimo za masikio.
Mi sicheki.
No maana wewe ni mzee. No maana wewe ni mzee.
Mi sicheki.
No maana ulikuwa una hunt sungura 2000.
Ndio kwa maana mi ni mjanja.
Okay. Acha ni continue.
Aya, wacha tuone kuna maisha interesting basi.
Acha tutaona.
Eh?
Alafu nini na school by then na try to kubalance shule, podcast na job as well.
Saijo uko kazi.
Na nakuanga na kazi, remote work, social media management, creative direction.
What do you do? Allah. Allah.
Yeah. Actually, yeah. So oh.
Na podcast.
I don't see it as work. It's just my love. Podcast is love. I just give
Wewe, job your
Guy,
it.
love.
Job, my love.
love your job.
Yes. So yeah, I do podcasting as well. I don't see it as work. I just see it as my heart and soul just giving it out.
An extension of you.
Yes, that is it.
Kwa kweli.
God damn it.
Hivyo tu imagine.
Thanks.
Hakuna kitu ingine, to be honest.
Yeah.
Na wewe?
We ndo next.
When you're next?
Check you.
When you're next?
Tuna we ndo na host watu. Aya, what's interesting in your life?
What's interesting in my life? I would have said that's a good question, but well, what's interesting in my life?
It's not.
I feel like niko kwa space ya si mind kutokea mbele ya kamera. I used to be very, how will I put it?
Oh.
Not shy. I was very conscious. I was always the kind of person who would want to know what am I going to come and say?
Ah.
How will I present myself? How do I look? How do I sound? But sai niko kwa hiyo space too, bro, yani everything you see is what a superstar is made of.
Come on.
Yeah, so yani this is, in fact, this is the least you can get from my galaxy, I swear. Yeah, so niko kwa hiyo space yenye manze, hamwezi niambia kitu.
Ewe.
Na pia mwenye anataka kuniambia niambie tu, pia mi sijatoboa masikio. But yeah, I'm in that space yenye I feel confident in who I am as an individual and my creative endeavors.
Okay.
I feel like I got it. I got the sauce.
Eish, eish.
So niko, I think that's the most interesting thing. And also I think, not even I think, this is where I'm supposed to be.
Ah, nice, nice.
Yeah, so even to be privileged to be in the presence of greatness,
Woo.
Ah.
yeah, ina donjo. Nimedrop. Yani mambo ni mingi. Yani, so there is that.
Eh, tuambie zote.
Then also naweza sema nimekuwa kwa podcast inanibamba. Kukuwa tu mbele ya kamera kubless wase na wisdom na source.
Wewe.
Si a bad idea after all.
Umechitonas na nani?
Of course nimeenda
Kuna podcast ingine hapo niliona alienda pia, alikuwa anapeana story deep deep, niko oh, hatuchukuangi serious hivyo.
Hata hizo story utuambie sisi hapa.
Mbona hukusema hivyo venye ulikuwa hapa?
Utasema moja. Hapo utasema moja.
Hautuchukui serious hivyo. Niliona niko oh, so oh, kuna podcast okay.
Ni tu pia kila space ina demand for a different person. Hata nyinyi, there are spaces you are in and different sides of you come out. But
Sure.
So being confident in front of cameras and in how I express myself, alafu being able to just bless the universe with my source. Alafu pia nimedrop EP inaitwa 11 Express.
Woo!
Yeah, niliko produce na boys anaitwa Ya Listen Sambogwa.
Okay.
Then the songs are written by a guy called 11, and I'm featured in some of the songs. Yeah, and it's a very interesting way. I think all this still ties to me being in the space of being able to just be confident in who I am and being able to express myself.
Yeah.
Okay.
Design yenye hata mkieka beat iko on mute, bro, bado nitarap. Yeah, niko hapo
Wewe. Okay.
Come on.
and I feel it's a good space to be in, and I feel it's also a good space to be in if you can tap into the energy and the emotions that come with it.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. Nice.
Cool stuff. Cool stuff. Unakuwa umejitambua.
Congratulations.
Ah, bro, yani future ni kitu tumesecure.
Manze, the kitu secure. Yeah, nice, nice.
Yay.
Yeah.
Okay, super happy for you.
Wewe Mary?
Yeah. So,
Hey. Uh-huh.
hii wiki niliscamiwa.
No way.
A lot of money. Ah, najua yenye unaongelelea.
Okay, uh-huh.
Okay, god damn,
Sorry.
I was scammed a lot of money.
pole.
Sijui kama nataka kuongelelea the details.
Uko serious?
Ongea tu, ongea utuone.
Yeah. I was scammed like a lot of money.
Like through your phone ama email ama physical.
What happened?
Through my phone. I was booking something. Kumbe could not book for it online.
God damn.
Yeah. Alafu kwenda kwa ofisi ndo wako like, yeah, we all can only do physical whatever.
Cash.
Oh shit.
Yeah.
And so
Yeah, close to 30K.
pole.
Yeah, I'm recovering.
I'm sorry.
Yeah.
I know. Umeconnect nini? I think you know.
No way.
Yeah, I was very much scammed.
Okay, sasa audience yenyu wata understand nini mnaongelea aje mkiaya.
Nimescamiwa na a booking company. That's what I'm saying.
You are trying to travel.
Yes.
I see.
Yeah. Yeah.
Can you name them? Ama you're afraid?
Name them by the way kama ni scam.
'Cause.
Itakuja kwa vlog ya hiyo travel.
Sawa,
Si sahi.
Okay.
sawa.
Okay, sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Hey, damn, sorry. Sikuwa najua.
Pole.
The other thing pia ni nikadiscover mama fua wangu amekuwa akichukua tu pesa twangu.
Bro.
What?
Yaani uko na wash wash kwa nyumba.
Guy!
So amekuwa akiosha nyumba na akiniosha.
Oh yeah.
Enye toss is not the gentle detergent.
Yeah, it's not a gentle detergent.
Ama unasema yake ni Omo, that is good.
Damn, umepitia hii wiki.
Hey.
No way.
Yeah. Sijui ni kwa season gani, but people are just chunaing my money.
Eh. Wa.
Bro.
Yo, wanaku prepare for more money.
What? Kerop amesema uzuri ushaoga.
Wa.
So hiyo mama fuata ilikuwa so like nilikuwa so heartbroken. Hata wachana na wale waliniibia pesa mingi. Juu hao ni makafiri au shauri zao.
Mhm. Mhm.
Huyu akina mpendanga.
Oh, ishi.
Umemtrust.
Nampendanga, nimekuwa nikiacha key hadi namwachia key.
Uh-huh. Mhm.
Naingia tu kwa Kairo ananichekelea. So najuanga Tuesday my home is looking like a home. Juu
Yeah.
Mhm.
kila kitu iko sawa.
Eh.
Sawa, yeah.
So nakwanga nimeka, alikuwa anapanga wardrobe like this last week.
Mhm.
Na kuna place naekanga pesa. I didn't think to take it out. Like mi na trustingi watu.
Damn. Kai.
Yeah, nikapata some of my money. Alafu sasa unajua achukui mathao thao, anachukua zile ma 50 bob na tusoso.
Did you confront her?
I still haven't. She's old, like she's 50 plus. Na feel like in as much as alikuwa anafanya kazi kwangu, I still have so much respect for her.
Respect for her.
Mm.
Yeah.
Na najua she has kids and everything.
Like you, we ulikuwa unaangalia kaa community service for
Exactly.
Mm.
Like she needed something. Akona like an autistic kid. Like mi nilikuwa, I loved her, guys.
Kwani imeisha love?
Sasa hautaimwita tena.
I see many heartbreaks. So sijui.
But si wanasiasa hutuibia tu na mnawasamehea. I don't think yeah unafaa.
But sasa mwanasiasa sijamuinvite kwangu.
But akianza na pesa hivo.
Unajua hii ni different.
But sasa mimi if And okay, maybe the question I should ask, do you plan to confront her and have a
By the way.
I think so.
conversation? Yeah, you should.
I should.
Juu, naona uko na unamrespect kama mzazi.
Manze.
Like me na I'm respect for real.
But pia if memory serves me right, pesa ya wazazi wanachukua, unajua irudi.
Wa.
But mzazi sasa ya kuibi, like ataomba.
Ata.
Na feel angeniambia anataka some extra 200 bob, I would have done it.
So how much money did she part with?
So thing is, unaona ile unajuanga uko na tu pesa pesa, like nilikuwa nimehesabu thao. So unajua mathao ni kaa tano.
Uko na 3, uko na 5K.
Alafu niko na ma 100, ma 50 bob na manini manini manini.
Mingi.
So hizo sikuwahi account, but there's a point I had a lot of 50 shillings notes.
Ah.
Shillings notes.
Siwezi kuja nipate ziko nne peke yake.
Na unajua zilikuwa more.
Zilikuwa mob.
Mingi, eh.
Alafu pia sitaki kukuwa natembea na hiyo pesa yote. Like I don't want to live out of the fear that sun is anibia nikitoka wacha niende na hizi pesa.
Like in a bit the whole point.
Exactly.
Akiuishe.
Ingekuwa poa kama ungesikika, but sijui kama kuna mic ingine. But yeah.
God damn.
Pole pole manze.
I'm going through it. Hii wiki nimego through it kidogo.
Oh, I'm sorry.
Mi naweza
Sikuwa najua. Shika mikono zangu. Sorry girl. Sorry.
Pole, mapenzi hii pod ni different.
Mapenzi ni different.
enyewe you nini, mlinyang'anya Jesus the wheel and BRIJO took it literally.
Ah,
But anyway, I don't know if I've been in a situation nimeiskamiwa mimi.
mimi ni shy.
Nimewahi Ooh!
Hebu tuambie. Walikufanyia nini?
There's a time I was obsessed. So for context, the last seme how many years from 2012 2012 ndo niliingia uni.
Damn. Sorry.
Ukisikia nilikuwa na hunt sungura 2000, accord me some respect.
Tujue.
We.
Anyway, so since 2012 I've moved, like every year I literally move. Like I've moved to different, different houses. And there's a time I was obsessed with wooden floors. So I was so obsessed in looking for a house that had wooden floors because tickling fancies and all that. Anyway, fast forward manze, nikaona jiji kuna msee ako na keja fulani bro, nikiangalia hiyo price like on a wooden floors na location, niko hii hata singoji. Bro, nigga convinced me to send them 10,000 bob, and after that the nigga was gone. Like sijaijisamehea. Kwanza hata I think this is the first time even anyone has heard of the story, because now the mother of my kids alikuwa anashangaa, "Dem, mbona mood kwa nyumba imechange?"
Boy.
Sitaki kusema nimetumia pesa.
Kamekasirika tu.
Sitaki kusema kuna mtu amenilaghai do, but I think that was the last time I sent someone money and I didn't know. But ever since then, bro, mimi if I can't pay on delivery, si must.
Si must.
Yani I think kitu tu nimebook hivo bila kufikiria ni maybe flight. But generally I'm the kind of person you have to, like I buy what I see.
For sure.
Yeah, but huyo msee alinilaghai 10,000 bob because he told me hii nyumba inatakwa na watu wengi.
Oh, damn.
Make an effort to send the deposit right now, otherwise itaenda.
Now,
Bro, nakumbuka nilipiga hiyo, sikuwa naamini bro. Jasho jembamba kinati, yani sikuwa naamini. Nilipiga hiyo msee like 10 times back to back. Ikafika mahali sasa number is out of service. Sikuwa naamini bro. Sikuwa naamini.
Ulimsumbua kweli kweli.
Wow.
Nilimsumbua, but I think that was my last time I experienced.
Ukaska.
Yeah, but nakufeel man.
Oh, hata mi nishaikuwa scammed vibaya sana.
Yako ni
Nyumba. Hey.
fungua roho.
Uzuri babangu alilipa hiyo pesa, lakini yeye ndio alitake, yeye ndio ali nini, ali trust the scammer because alisema, "Let me talk to the person nijue kama he's real or not." So at the time tulikuwa tunaishi Ngong Road, so tulikuwa tunataka kumove to a bigger space, me na my sister. So yeah, we are five kwetu.
You have a sister? Eish.
I'm the first one. Yeah.
Anyway.
So tukifika tulikuwa sasa sijui mbona niliona advertisement ingine hapo akisema nyumba smart smart sana Ole Dume Road, ilikuwa sijui like 15 ama 20K. Nikasema hiyo ni such a good deal, what do you mean?
Ole du Kilimani.
Eh, Kilimani. Nikasema acha niende niangalie hiyo nyumba. So nikacall hiyo namba, tukasema acha tuende tuangalie. Ilikuwa like a one bedroom, 15,000. Ai, hiyo ni such a steal.
Bro.
Hey, tumeenda nikaenda tukaenda tukaangalia nyumba. Nyumba ni smart hadi wochi.
Like you went there physically?
Yeah, I went there physically, checked, even took the pictures and even sent to my parents.
Okay.
Akamwambia, "This is the house." Hivi ndo anasema nini nini. Akasema okay, hata wochi mwenye alikuwa kulikuwa na mwenye alituingiza, nani mwingine na caretaker akatuambia, "This is the house," nini nini.
Walai.
Kulikuwa hadi na caretaker, si ndio? Sasa tunajua jua tujaiskamiwa na hivyo ndo tushaifanya, so nikajua tu, ah, this is normal.
This is normal.
So tukienda nini, tukimaliza tukachukua akaniuliza, "Do you like the house, everything?" Kasema, "Yeah, it's good, it's very affordable actually. We will move in as soon as possible, hata kama ni next week." So akasema, okay, it has take 3 days wa repair, wafanye kila kitu, then we'll be ready to move in. So I think ilikuwa sijui kama on Tuesday or Wednesday, then tulikuwa tumesema tuta move in on Sunday. So hiyo time wakuwa wamemalizia kila kitu.
Yeah.
So I mean, told my parents, sent them everything, were like, okay. Babangu akasema, "Let me talk to the person personally ndio nijue, juu unajua hii Nairobi scammers nini, wacha nimwongeleshe nijue kama ni ukweli."
No, the caretaker.
No real.
Tukaongea, akaongea, akaniambia, "Hey, BRIJO, I've talked to this person, he seems genuine, so I'll just send him the money."
The money.
Yeah. Akatuma account, everything, tukatuma. Haya, sasa 3 days imefika, sasa tumepack vitu,
Mko ready?
Mko ready.
tunataka kumove. Kitu ikaniambia the day before, wacha niende niangalie nyumba iko aje, uone tu kuko aje.
Niambie nyumba ilikuwa imehamishwa.
Naingia, wochi ni different, hakuna caretaker. Tunaingia, wochi anauliza, "Huu ni nani? We ni nani? What do you mean ni nyumba? Hii nyumba ni ya Mhindi? Unasema nini? Hii rent ni sijui 30 ama 35K. What do you mean this one bedroom is 15?" Haya, nikakaa tu. Unajua hapo unasimama umeishiwa nguvu, hata hujui sasa utafanya nini.
Na sasa budako ashalipa.
Ashalipa, ashanionyesha the message and everything, rent deposit.
Rent deposit.
So ilikuwa like 30.
Oh God.
Kwanza alikuwa amesema tulipe sijui ati rent ya 3 months, tulipe like 45K. Kaambia, akamwongelesha, akasema wacha tu alipe 30K kwanza, then the rest tutalipa tukisha move. He, Pucha akasema, "Eh, hapa kuna mtu anaitwa hivyo, hii nyumba ni ya Mhindi, hata ndio hii namba, ongea na yeye."
No, okay. Hold. So when these guys were taking you, like when they are doing the house tour, who had given them the authority to do it?
So apparently pia there are those people who look for houses, like wanaangalia zenye ziko vacant, so wanakuja wanasema iko nini, affordable, sijui nini, alafu ndio ukitaka unawacall, wanaenda wanakuonyesha.
Agent.
So nikawa washaongelesha hao chief, ni kama agent.
Ni kama agents.
Oh, so agents.
But sasa huyo agent amework together na msee mwingine, ati sasa huyo ndio caretaker. So
Yani
So Wochisi ndo aliwa let in?
caretaker, kulikuwa na wochi na nilikuwa nimeshapata caretaker hapo.
na huyu watch mwenye aliwa let in, the watchman who's supposed to be there, where was he?
Kulikuwa na wawili, so nikikuja kulikuwa na the female one.
Oh, mmoja ndo ako deal.
Sasa huyo the following day, ile time yenye alikuwa anatuonyesha nyumba ilikuwa male one. Sikujua hata ni nini iliendelea.
Eh, hii ni a whole team.
Bro.
Exactly.
Hii ni team nzima.
So haya, kupigia, nikapigia hiyo caretaker, nikamuuliza, "Hey, progress inaendelea?" Akasema nyumba, before niende kuiangalia, nilimpigia on Friday. Kaambia, "Progress ya nyumba iko aje?" "Iko sawa, nini nini, don't worry, hiyo Sunday utakuwa umemove in." Kupiga sasa hiyo Saturday, mteja huyo msee alikuwa anajiita, alikuwa sijui anajiita Dennis. Mteja pia yeye. Huyo Mhindi ako, No, that house is 30. What do you mean?
Don't come and say that here."
Yeah, you've been scammed. This is 30. What do you mean Nairobi 15?" Nikaambia tu mzazi wangu.
Pole. Yani at least ni mzazi aliskamiwa.
Akasema, "Ah, ni sawa tu, ni 30K tu." Ikaisha hivyo, lakini ingekuwa ni mimi juu ingekuwa ni sisi,
That whole totally different ball game.
ingekuwa a different story. Nilikuwa so glad tu wazazi wangu walikuwa involved, but tulilearn the hard way.
Ni mzazi alisort out.
Sahi tukienda, hata tukiangalia nyumba, lazima tusign, tukuwe na hizo documents, tukuwe na hizo list, nini. Alafu I think another hack ni nikiangalia nyumba naulizanga neighbor, "Mlilipa aje? Like, how did you get this house and everything?" That's what I did. Tukasema tuwezi skamiwa tena, but si mnaishwa saizo tuko excited, the house is cute, tuko
Hamuamini mmepata such a deal Nairobi.
kasema tu well.
Hey, pole man.
No, ushai scam mtu?
I actually haven't.
Eh?
Have you ever scammed anyone? Umekula fare mara ngapi? Because also that's borderline scamming.
Oh, hiyo ina count as scamming.
Si scam.
Yeah.
Yangu ni kuitisha tu excess money from parents, so I don't think that's coming. Like, na pia ni messaging.
Oh, okay.
That's called inverse black tax.
Okay.
Yes.
Hey, exactly. Yes, it's coming.
Like, juu unajua hapa there's a way nikicommunicate something, pesa itatokea. So mi one thing najua venye nitakamata wazazi wangu nikisema tu vitu za academics, hata wata think twice. What is this money for?
Sema she has to study.
Sema tu this study for nini. That's the hack we do. Sema, aki, we need these books, we need this. Shwa, shwa, shwa.
It's interesting you're saying that because I remember growing up, mimi, my parents never trusted any of my siblings with money. Budangu ukimwambia sijui kitabu gani, bro, he has the time.
Ai.
Ataenda anunue.
Ati workbook gani? Sawa, nitaileta shule.
No way.
Like, there is no single time my guardians sent money.
Damn.
Walai.
Bro, like guka
Hata pocket money karibu akununulia yogurt.
bro, mi kwanza nilikuwa nafika shule because I was in Dagoretti High School. Nilikuwa nafika shule, pocket money yenye nimepewa nimemaliza, juu kila kitu yenye nilisema nahitaji nimebaiwa. Na si ati ni vitu mingi, ka Colgate, ka Kiwi, Menengai bar soap. Unajua Menengai ni multipurpose. But mimi, there is no single point in time my parents have sent me, even in my adulthood.
Ya kila kitu.
Kaseme in my household, sometimes I have projects. When I seme nataka kubuy tank kwangu, nimefika mahali nanunua hadi tank anyway. So niseme nataka kubuy tank kwangu na najua ndahitaji gutters. Hawezi nitumia pesa mi niende ni buy tank na ni buy gutters. Ni mi niwatumie pesa waende wa buy tank, alafu hao wataongeza wanibuyie gutters. Unanielewa? Like, I don't think there's an instance where my parents have sent me money.
Damn.
They'll do the thing for you.
They'll do the actual thing. So hata hii yenye unasema
But like pocket money ya high school, KU, whatever.
pocket money.
Walai.
Watu ulikuwa na hunt sungura unapatiwa nani?
Sorry, man.
Yeah, but maybe I've had folks who they rather do the actual thing than give you money.
And is it a trust issue?
I think wako na trauma ya watoto wao because my dad was kind of crooky.
It is.
Yeah, alikuwa ule msee ukimpatia pesa ya school fees utasikia kwa Mombasa. So I think they learned the hard way.
Ah.
Yeah.
I think, well, I don't think si tushaiweka wazazi wetu in such a position. Juu hata mi hujilipia the school fees.
God damn.
Nishaikuwa na temptations. I'm not gonna lie.
Kuna time BRIJO unaangalianga pesa message yake iko,
Nimeona tu 150,000.
school fees za Daystar ziko hapa.
Kitu inaniambia tu ni must, ni must, ni must. Nakumbuka tu, wa budangu ako na blood pressure, acha tu nilipe. But hey, I'm not gonna lie, hiyo trust nakwanga nimevalue tu hiyo trust yao, but kuna kwanga na temptation, so I don't even blame your dad.
And you, who trusts you the most? Your mom, your dad?
Hey, my mom.
Your mom trusts you.
Mamangu ni ule hata akifungua account mahali kwa sacco atakuja aniambie kila kitu.
Oh,
Like she'll and I trust more than the husband.
Oh. Hiyo ni, oh damn. A funny thing is hata mi
God damn.
But anyway, vitu za mom.
najua like PIN ama accounts zote za wazazi wangu.
I mean, I don't know anything, bro. Me, my parents are very old school for real, for real. Like, gukangu ako na apartments, but siwezi kuambia inalipagwa how much.
But unajua mali ziko.
Najua okay. I think pia sijui kaa kila kitu yenye wako nayo najua mahali iko.
Unajua, makes sense.
Bado wako kinda held back. Alafu pia tu I think sisi tulilelewa na ile perception ya you, we raise you, you go out there, you get stuff for yourself. So I don't think I'm also the kind of child whose main focus is on what my guardians on.
Wako nayo.
Mi niko concerned na zile vitu ni zangu. So sidhani pia niko na tu time ya kufuatilia nini wanafanya. I don't think I'm those kids.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Well.
Interesting African context yetu. But another interesting thing, but nilikuwa Limuru, I think last weekend. Last hatu hatukushoot juu nilikuwa Limuru.
Yeah.
Tulikuwa tumeenda kuangalia manyumba zingine zimeconstructiwa na timber. The place I'm working, we're trying to do timber construction.
Yes.
So we were going to see some people who've done it, then see, ecosystem iko aje, sourcing na kila kitu. So they're currently building an estate. Iko to like 5 minutes from Limuru Girls.
Okay.
Estate iko na 7 houses built out of like engineered timber, very good quality timber.
Timber. Where, sorry, where are they sourcing the timber from?
Uganda.
Okay.
Yeah, but it's really, really high quality timber.
Mm.
Si tumba zenye unaweza kuwa unafikiria.
Mhm.
Ziko processed and whatever. So those owners, like ni wazungu, they bought 10 acres of land in Limuru and now they're doing the construction.
Mhm.
Okay.
Okay.
And they started, wakaanza kutafuta watu wanaweza kuwa interested in those houses.
Houses.
Mhm.
Oh.
And they were telling us it was hard to sell to Kenyans.
Or timber houses.
Mhm.
Hata shida si timber houses.
Mhm.
Most unajua kama ulikuwa unatafuta timber tiles and everything. Like kuna that appreciation ya wood is feels cozy, feels nice.
Mhm. Yeah, exactly.
And those houses are actually really nice and pricey as well.
Mm.
But sasa issue ni mnajua inafaa kuwa like community aesthetic ya community. It's just 7 intimate houses.
Okay.
So kuna like title deed ya the whole land.
Then,
Alafu kila mtu akona like yake juu ni nyumba yako na like an acre of
okay.
Mhm.
land.
Mhm.
But then it was hard to convince Kenyans, because Kenyans tunafikirianga, and that's what the guy was saying, tunafikirianga na inheritance. Like msee anafikiria sawa, si tunaweza elewana, like the first tenants
Mm. Yeah.
But the second generation.
tuelewane, we uko na nini yako. The second generation, like Kenyans were fearful watoto wangu hawata inherit hii stuff. Na hiyo place iko sasa, iko walikuwa nataka at least ikuwe na everyone, but ni wazungu wameenda kununua.
Ah. Mhm.
But it just spoke a lot to our culture.
Oh, damn.
Yeah.
Good damn.
Yeah, ndo nikaona sisi wazazi wetu na maybe hata sisi, like watu wananunuanga vitu wakijua hii inaweza achia nani,
Mm.
hata kama ajui.
But I think also, and this is also from a parent's perspective, I think once you get children and you are in their life, they just become your priority.
Okay.
It's very hard to be an involved parent and not have your kids as your like the baseline.
Mm.
Because yesterday I was recording an interview with someone, and one of the questions they were asked, it was something that was banking related, but one of the questions they were asked was, why do they wake up every single day to go and look for money?
Mhm.
And this guy gave us like his main perspective.
Mhm.
Some of the things that he listed was he just thinks about his children.
Okay.
Children.
Like sikusikia mse akiprioritize ati venye anakaa, like ye baseline yake ni are his kids fed, and are they fed well, and are they living, and are they living well, and are they sheltered, and are they sheltered well?
Damn. Mm. Mm.
So still ties back to what you're saying. Sisi when parents think about things, they think about us. Kitu tu sipendi ni they never act like we are their priority. Sielewi mbona our parents are nonchalant.
By the way. Oh, we wangu wako chalant.
Walai, me spend,
Ay, kwanza babangu by the is a very chalant man actually.
but because you're a firstborn and you're a daughter. Mimi I think I'm even
Oh, maybe.
I think pia mimi firstborn wangu niko
Very cute, cute.
Ah, okay. Juu ye na brother yangu kidogo. Unajua brother yangu pia niko anajiona kimwana. Ako only 16 but anaona amemea tu mabega mani. Mi by the teenage boys wanabo. Anajiona tu amekuwa mkubwa, so ye na babangu hawapatani ish. But watapatana. Juu alikuwa close akiwa mdogo, but akimea inafaa kuwa hivyo kweli.
Yeah, watapatana tu.
Wewe ulisimama na babako ukiwa teenager?
He passed on quite early, but nilisumbuana na baba yake.
Okay. Oh.
Oh, okay.
Yeah, tulisumbuana. Like if there's like a period of my life where I know I caused chaos at home was when I was in high school. Yeah, kuna tu
Ulipewa suspensions?
That's the stage he's in.
only once. Hebu guess juu ya nini?
Jua nini?
Bangi.
Ndawaambia pod ikiisha.
Oh.
Kwani ni mbaya aje?
Yo.
Hata si mbaya, ni aibu tu.
Oh. Sema tu hakuna mtu atakujudge.
Sema tu.
Atakujudge. Atakujudge. This is a safe space.
Sema tu. Hata Keropa amesema tu useme.
Sema tu ni safe space.
Hakuna kucheka.
Hatukujudge. Hakuna kucheka.
Kama kuna mtu atanikumbusha hii story forever ni K-Rob, so nitawa text.
Hatutacheka, sema tu.
But then ilisuspendiwa juu ya nini?
Sema hatutacheka, hakuna mtu atacheka.
Wewe uliwahi suspendiwa?
Sijawahi, mi ni muoga wa mashida.
No.
Hata mi sikuwahi.
Hatukuwahi. Very good girl.
Hey guys, nitawa text.
Yeah.
So, imagine utapata kuna wenye watakuwa na wa situations watakuencourage hapo kwa comments.
At least if si need and I made peace, it's okay. Hamwezi ni convince. Kuna aibu I can't deal with.
Na ilikuwa tu that one suspension.
I've only been suspended once, but I've been caught in trouble a couple of times. It's just that I was quite an intelligent kid, and more often than
Wakakukeep
Kuna mtu kwa
not,
around.
comments alisema ulikuwa bully.
Ulibully watu?
Watu walinibully pia.
Ulikuwa bully,
Oh.
Sikuwa bully.
But ni ulipata system iko hivyo.
Tafari.
Yani it was ni sijui nita explain aje. I don't want it to sound like an excuse, but it was just like a construct of what was happening in the school that I was in, and that's the most I knew.
Ah.
Yeah, so maybe I don't want to call myself let's say all of us were just victims of the circumstance of that space we are in.
Okay.
Yeah.
Si hatujai kuwa bullies hata venye tulikuwa na bullying.
Yep.
But unaona pia tukupata high school yetu haikuwa na hiyo system ya kubully watu.
Sisi high school yetu yani.
Kuna watu walikuwa napitia OWINO, unajua si tulikuwa cool kids. I'm joking, I'm joking.
Ah!
I don't think by the tulikuwa na hiyo system sana.
Maybe ile tu story ya wasichana kuchukiana because of different reasons, but hakuna ile bullying ya this person is intentionally making your life hard every single day.
Intense. Now those ones for when we were washing our cups and people from first would just come and throw it. That was bullying.
Si
Take your cup and throw it away.
Like when we were washing your utensils, anaweza kuja tu na anakuja na kupush.
hii ni ile kung'ang'ana, but ni kung'ang'ana tu,
Akusukume.
Anasukuma hadi kikombe yako.
Oh.
hiyo ni bullying.
Yeah.
Yeah.
Okay.
I think pia Africans tumenormalize all forms of quote unquote harassment. Tunaifanya inakuwa normal.
Then
But if you take bullying for what it comes, for what the word actually comes with, hey bro, kila, yani bro, hata the government is bullying us as we speak.
Yeah. Vibaya sana.
Yeah.
he, yeah.
Speaking of which, mmemea gills hadi wapi? Nasikia watu wa Nairobi wako Gilgil.
Eh. Yeah. Jana kwanza unajua jana nilikuwa town, mi hata sijui nilipenya je nikafika kwetu.
Ulikuwa oh yeah, ulikuwa umeenda maintenance.
Jana nilikuwa town, jana nilikuwa nimeenda kutengeneza nywele, makucha, taking my yellow fever.
Aish. Yellow fever.
Oh, yellow fever.
Wewe.
Yellow fever.
Ah, nini ingine nilienda kufanya pia?
Ulienda, oh, niliona ulikuwa PHA.
Nails. Yeah.
Yeah.
Na tulikuwa?
Portal health.
Public health, portal health hapo.
Oh, ah, okay.
Portal health nini? Yeah, I was at Wilson. Nitengeneza nywele, nails na nikafanya nini ingine tena? Ai.
Ukadungwa, ulidungwa left
Ukadungwa
Hapa left
the same
yellow fever.
ama hapa eh.
Ilikuwa baridi? Juu zinakuanga frozen.
But haikuwa uchungu.
frozen.
Time nilidungangwa we.
Eh, na haikuwa uchungu. Ulisikia uchungu?
Ah, ilikuwa tu baridi, like my hand ilikuwa, I could tell I've taken something really cold.
Ilikuwa eh. Oh, but tulipiga tu story nikasikia tu kakitu kameingia kametoka niko, oh, imeisha. Final. But I think siku hizi siogopi sindano. I'm so proud of the woman I've become.
Ushaogopa sindano before?
Eh, kitambo mi sikuwa napenda.
Nakumbuka kuna time nilikuwa mgonjwa, sijui nini, nilikuwa nadungwa haga. Like sindano and I had to go like for 3-4 days.
Kwanza sindano za haga ni uchungu.
Kila siku tunaenda namtolea.
Shwing.
Anadunga.
Ananidunga.
I don't think it's been a minute since I've had someone. Sidhani nimetolea daktari nguo in a minute, and I don't think I want to. Heri nidunge kwa kichwa, bro. Haga yangu naionaje?
Na surely na kama hapo ndio utapona.
Si ndo manyama soft soft.
Hey bro, yani my brain is soft.
Eh. Wala haiwezi dungwa haga hata kama hapo ndio lazima.
Yeah.
Bro, you know also from my, niko na some medical
Yes, pharmacist.
bro, atafute tu place ingine, bro.
Walai.
Like
Basi kama kuna alternative ya haga, mbona unidunge haga? Si udunge place ingine?
bro, nidunge hata tumbo, bro. Mi haga sikutolei nguo.
So ni possible.
Si ati ni possible, make it happen. Assume sina haga.
Okay, but actually since based on your knowledge, like by the time daktari anasema anaweza kudunga haga peke yake, it's because hakuna any other place in the body.
Ama inakuanga nini?
Ni tu
Ama anataka tu kuona.
Kuona. Ngoja, daktari wako alikuwa male ama female wa kukudunga haga?
male, of course.
Alikuwa male.
Of course.
Oh.
I know I was in high school, but nilikuwa naenda na mamangu.
Okay.
So yeah, there's that.
So mamako na daktari walikuwa hapo wako, hapa panakaa soft, dunga.
Dunga.
Anamwambia, I think nilienda 4 days. By the third day hata nilikuwa tu, hata singoji kuambiwa.
Unajua tu.
Ninatoa.
Hata uvai ngoza.
Damn.
Hey, yeah. Is it that there's no other option?
I think it's easy, it's soft.
Ay.
Hey, easy for who?
Yeah.
For the doctor.
Unajua haga unatoa tu.
Oh.
Yeah, siwezi taka kunini hapo
Ay, madaktari mko na mambo.
Me I think fear yangu sana ni, I don't think I, to me bado nakedness ama nudity is personal and it's for my people.
tena.
Ama someone I'm close to.
Yeah.
Daktari kunionaona haga manze ni criminal, bro. Heri ni swim Nairobi.
Yeah. But uzuri si like haga huko, like ni the upper part.
Part of the haga.
Upper part of your
Oh,
Bro,
bum.
hata
Ndo atadunga.
andunge tu shingo.
sikumbuki the last time nilidungwa haga, honestly.
Nje kudunge shingo.
Andunge tu shingo, bro. There is no way natolea mwanaume nguo.
Na kama mwanamke.
Na kiwa dem? Ooh.
Unless mi namdunga.
Sasa ndo unaenda kama mgonjwa jamani.
Bro, naenda kama mgonjwa na narudi kama daktari.
Ai. Well, aki mi sikumbuki honestly, come to think of it.
Ka ushaidungwa haga?
Nimekawia. Pause. But nilidungwa juzi. Kuna time nilikuwa mgonjwa by the way, like 2 weeks ago, nilikuwa na throat infection.
We need to debrief.
You walked right into it, it's okay.
Walai, kuna time tu all of a sudden niliamka tu nikikohoa nasikia uchungu. Like it's nililala tu like venye normal, hey, guys, venye a normal person tu anaweza lala cha ukweli.
Ulikuwa umelala uki?
Niliamka nikisikia uchungu. Like nakohoa nasikia uchungu, nasikia uchungu.
Na si sore throat normal.
Nani?
Si sore throat ya homa.
Ni kama ile unaanza kusikia ni kama homa inakuja. So the following day nilimeza, nikameza tu cetirizine.
Oh, okay.
Nikidhani juu hivyo ndo sometimes homa ikianzanga unakasikianga tu. So nikameza nikajua hii itaisha, alafu ni hivyo. The following day ina get worse.
Ukarudia.
Hapana. Nikawa nasikia uchungu, like it's really painful and it's so uncomfortable. Please, achana na hawa ni dirty people.
Mi siko.
They need to seek Jesus. So alafu sasa ndio kwenda hosi, like ndio wakanifanyia manini, akasema niko na throat infection.
Walipimaje sasa?
First nilidungwa.
Wati nini tena?
Hapana. Nilienda nilidungwa, wakaenda kaangalia hadi huku ndani wakaswab.
Swab.
Oh, swab, okay.
Alafu nini ingine nikadungwa, nikapimwa hadi HIV hiyo siku by the way.
Teren, teren.
Tere, I'm so negative. Thank you, Jesus. Why am I say thank you? I'm always a negative girl, period. I guess. Well, mbona najishuku? Mi najielewa.
Yeah, for sure.
Mbona nasema niko kosa? But nini walichukua tu like walichukua damu kupima.
Siko sarcastic, yeah.
Nizo ilikuwa so painful actually. But then wakanipea hizo antibiotics, the madawa, then I needed to eat a lot of like easy citrusy fruits. For some reason nilikuwa nashuku hata niko na COVID.
Na njugu.
Na basi kula njugu.
Mesi.
Si ndimu.
Ndimu.
Na kuna mess tuendelee.
Ne.
Okay.
Alafu nika get better honestly. Then sasa homa ikarudi tena. So nikakuwa na a wet cough.
It's getting interesting.
Hivyo ndio daktari aliita. So nikapewa madawa na painkillers. Sasa I am doing well. But nimekuwa mgonjwa for a minute actually.
Yeah.
Nimekuwa tu nikikazana na life.
Okay, usirudie tu tena.
Usirudie hizo vitu tena.
Nisirudie nini na ni baridi.
Whatever it is.
Hapana, unajua by the time ya baridi nakwanga either extremely sick kwa throat.
Ama mliongeza ice cubes kwa
Hapana, story ni yangu. Alafu nini ingine ama na nose bleeding like continuously time ya
Same here.
No, pole.
baridi.
Time baridi.
Time ya baridi.
Mimi nikikasirika mu nosebleed.
Hey.
Oh, damn.
Yep. So hata high school ama primary school nilikuwa nikitaka kufight na mtu naanza na nosebleed before war.
Oh.
Bro, blood red, red full moon.
So the last time unosbleed ilikuwa lini?
Blood. The last time nosebleed. High school actively.
Oh.
But mimi when the sun is too hot mu nosebleed.
Oh.
Oh.
Nikikasirika sana nita nosebleed.
Sana. Crazy. Mi ni kukiwa na baridi extremely ndio nilikuwanga tu na nosebleed.
Oh, yeah.
Like inamwagika tu kama tap.
Na wewe?
Damu yangu itokangi hivyo.
Itokangi hivyo. But it's been a minute actually.
Lakini pesa mama fua na
Na kutoka tu. Woi sheri.
kutoka toka.
Yeye ndo anatoa vitu.
Yeye ndo anatoa vitu.
Woi.
Yeah, such broken trust. Anyway, mvua ya jana iliwapata wapi?
Oh, nilikuwa nasema after maintenance ikabidi nikae tu kwa hiyo boutique after kutengenezwa juu kulikuwa kunanyesha sana na sikuwa na
And I think tuko karibu kufunga.
Hiyo ilikuwa wapi?
umbrella na nilikuwa natengenezwa tu hapa Dynamic Mall hapa town. So nikakaa tukakaa, oh, waje uko
Town iko huku we mzee. Huku.
Uko sure?
Town iko huku chini.
Town iko huku, babes.
Ati huku?
Iko huku.
We unaenda Kawangware unaita town?
Wewe.
Hapana, si Chaka Place alafu hivi, si ndio?
Chaka Place iko right across the road.
Kwani huku ni wapi?
Chaka Place, Kileleshwa, Ngong Road nyuma yenyu, Kawangware town.
Hapana, town iko hivi.
Iko huku. Anyway, tuendelee.
Siwezi argue na watu wame lose bearing.
Sawa, anyway, tukiwa nilikuwa hapo Dynamic Mall, kukaanza kunyesha. After nimemaliziwa tu hivi, mvua ikanyesha, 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 ikabidi nikaa hapo, nikakaa for like one hour. Ikasema hapa mimi nimechoka. Kaenda tu nikanunua umbrella, ikaanza kunyesha tena vibaya sana in town. Ikabidi tu nimeenda nikakula kwa a restaurant, nikakaa. Simu yangu iko karibu kuisha moto, so nikaicharge, nikakaa, nikafikiria about my life. Kukanyesha, like nilitoka town at around 10:30 p.m. after imepungua.
Ay, and how did you maneuver?
Ah, gari zilikuwa tu hapo almost, na pia njia tulitumia kukuwa na floods venye mi nilikuwa unajua nimeona, nimeamka naona kwa socials like guy
Some serious
Maji ilikuwa imefika.
niko wawawa, thank you Jesus, first of all sikupitia jumi na, that's scary.
You know how to swim?
Najua kufloat.
Aungededi.
Singededi.
Unge float hadi Kadhonzweni.
Bora isikuwe deep pool, najua kuswim kwa shallow end.
Deep pool, shallow waters.
Yes. Bora mguu inaguza chini.
Bora inaguza chini kai.
Yeah.
Ah, pia naweza float kiasi, but si for a long time.
Mi nilikuwa kwa nyumba, just so you know.
Oh.
Jana nilitoka job saa 6 or something.
Ulikuwa umeibiwa bus fare for sure.
Ati nilikuwa nimeiba bus fare.
Ulikuwa umeibiwa bus fare for sure.
Oh,
Ndo maana sikutoka.
Ulikuwa kwa nyumba for sure. Yeah.
But if jana for some reason ofisi yetu ilikuwa na fumigatiwa, so tulitoka like saa 7.
Okay.
Then nilikuwa home online meeting, so mvua ilinyesha, but ilikaa for so long, like 3 hours of straight rain. That was crazy.
Do your moods change depending on the rains ama ni mse tu nonchalant?
Mi uko excited about the rain.
Same here.
Juu unajua mi ulala na ASMR za mvua. So ukisikia the actual one is so exciting.
Me yesterday I was at a shoot. Then there's a time when we were leaving, then it started to, like mid shoot it started raining.
Shoot ilikuwa wapi?
Shoot ilikuwa Principal Place.
Sijui kwa ni wapi, but
Principal Place iko Westlands.
okay.
Okay.
It's 5 minutes from Sarit.
Sawa.
That's a better nini. But anyway, so I was at a shoot. It started raining mid shoot. Then when we now needed to leave, hey bro, the rain was so heavy, ile design. Alafu already tushatoka, tusha sign mabiometric, hatuwezi anza kurudi huko ndani kuzuba.
Hey.
So we literally paid 1,000 bob to get to Sarit. Nikaenda Sarit, nikaingia.
1,000 bob.
And it's literally 5 minutes because we call an Uber.
Gosh.
Then nilienda Sarit duka zote juu najaribu kupass time, kupass time. Then niko like mvua, when the rain settled like a little bit, I walked towards Electric Avenue, hii street ya Westlands ya mashots. Nikaingia Papa John's, nikaorder pizza. Pizza ikitengenezwa nikasema, why not get a nose ring?
Oh, okay.
Oh.
Niko like tu by the hii mapua yangu na already nishatoboa maisha.
Sinito hii mapua yangu. Shantoboe mapua.
I might as well. And good thing is the guys who like there's a friend of mine walikuwa gonna shop along where Havana is. So I texted them. Kwanza nili reply to their story. Rada uko? Ako like tuko ST, tulihamia a certain place inaitwa Manohar Center.
Okay.
It's where the rift is at. Sasa nikaenda hapo nikapata the other friends of mine wenye sijaona in like 4-5 years wako within the same space. Nikatobolewa. Then niko like, situitishe juu mvua ilikuwa iko. Kwanza nikaangalia taxis to Utawala wa like 3K 35.
Yo.
Niko bro, hata mzinga ijafika hii. Na hii mzinga ita last the whole night. So we pulled in some money, bought a drink, and I played. So we had a Bluetooth speaker, nikaeka hapo ma mixes zangu.
Yeah.
We had like a good time. I went home at 4:30 because I knew I was supposed to be here.
Okay.
Mapema mapema.
Na sikuwa nataka kudisappoint ushori. Hii wiki ilikuwa ishamwonyesha kivumbi.
Ah, thanks.
I didn't want, and the thing that made me even stay there, because good thing is the guys within the tattoo place were my friends.
True.
I was like, I could spend the night there. No one was in a hurry for me to leave.
Okay.
So tukabuy mzinga, tukapiga piga mashots, tukaenjoy.
4:30 nikasema I gotta go.
Mm-hmm.
So at least I was able to go home. Nikafika home 4:30. Kwanza nilienda kwa K-Rop, nika Keyo.
Kwenda.
Mm-hmm.
Yeah, then nika wake up, nikapata hapa nimepigwa na Mary, "Good morning, handsome.
Eh, uongo,
Wewe.
I
uongo.
hope we're still on.
I hope you're well.
I trust that this finds you well."
Oh, you know, anatextingi by then, anatextingi watu very sweetly.
Yeah, she's a
But sikusema handsome.
Ah, ah.
Nasema tu I'm clearing the air.
So tutata screenshots on this side of the episode.
Tutaeka zote. Yes.
Yeah, and yeah, so nikalala and I'm here and I'm happy and I'm proud
Ah.
And you're here.
of you guys, manze.
Thank you. Thank you so much.
Most importantly, manze, because you know we had planned to do this shoot the other week.
Asante. Then
Mm.
Then kuna mse alikuwa ameenda frostbite Limuru.
haikuhappen. Yeah, hakukuwa that cold, by the way. It was such a nice ride.
Really? Interesting.
Bro, mi Limuru in my head ni place lazima uvae boshori.
Mlitoka saa ngapi? Manze, hata mi sijaienda.
Hiyo day haikuwa hivyo.
Ama you took the other heat.
You're the hot girl.
Hallelujah! But anyway, as I try to end this, who do you think is to blame for this, man?
Hot like a heater.
Because nimeona tuna blame Sakaja and everything.
Sakaja, of course.
Who's to blame?
Naruto.
Yeah, I'll say bad governance in general.
In general, honestly.
Because also there is what you experience as a human being courtesy of nature, but then there is a consequence that you face courtesy of human negligence.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And I feel the wrath of nature has been met with proper human negligence.
Yeah.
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 So I blame the whole governance in general, because there is no way you can anticipate for everything else apart from the things that actually affect the lives of the citizens of this republic.
Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah, I don't want to blame the governor directly, but I feel like the general government has neglected its people. Because huwezi niambia, mtu ataniambia ati the issue here is Kenyans don't know how to swim.
Mm.
We know how to swim, but in pools, not highways.
Yeah.
If they need us, if they need us to learn to swim in highways and expressways, they need to do drills.
Expressway.
Mm.
Unanielewa? But watafanya drill na maji gani na Lang'ata hakuna maji?
Mm-hmm. Na kuna maji.
Yeah, so it's like a proper rot of the system that is making our lives hard.
Yeah. True.
Yeah, what do you guys think?
Like, honestly, bad governance, to be honest. Like, ni so nani negligence too. Like, pesa iko. Sikia ati mse amespend hata kushinda like watu the government ya abroad ama na this is a third world country. Like, hiyo government tu yote watoke tu. Kwanza hao ma MPs watoke na waende home.
Wote go away.
Waende. Mm.
Yeah. I think, yeah, it's governance, but also nikionanga hizi story, since I have some understanding of urban planning ya Nairobi
Mm-hmm. Yes.
Eish.
juu ya what I've studied.
Architecture. Sorry.
Hey,
Hey.
Niimbie happy birthday Beyonce
Happy
happy
sahi.
birthday, Beyonce.
birthday, Beyonce. Beyonce.
Beyonce. Happy birthday, Beyonce.
Happy birthday.
Thank you.
Haya.
So,
Mm-hmm.
Nairobi ilikuwa built on a wetland.
Mm-hmm.
Like I think that's the primary cause of why we are here.
Yeah.
It was a swampy place. Hata some of the guys, the British guys, when walikuwa wana settle hapa, they were really thinking about moving CBD to Kikuyu or Limuru kwa sababu it's
Mm.
Hi.
a bit higher.
Okay.
So I think the problem, I know, I see why we are blaming whatever, Sakaja, governance and everything, but there's also the understanding that hii shida ilianza 19 whatever, when reli ilikuwa inajengwa.
Mm-hmm. Okay. Mm.
Ilikuwa swampy, and you know Nairobi has so many rivers.
Mm-hmm.
If they do not drain well,
Me only know River Road, but keep going.
Well.
tuko na three major rivers. Tuko na Nairobi River, Mathare River na Ngong River. Like zote zina flow.
Oh.
Uko.
Hey, architecture.
Thank you guys. I do try.
Happy birthday, Beyonce.
Beyonce.
Yo, mi sikuwa na joke, sema ukweli, hata ni River Road.
Bro.
So
Utajuaje ukiwa na throat infection?
Nitaenda kwetu.
yeah, so basically I think kina Sakaja or whatever I think they've just looted funds zenye zilikuwa zinafaa kupeleka maji to where it's supposed to be.
Mm-hmm.
And we are over constructing.
Very, very so much so.
It is scary as hell.
Yeah.
Mm-hmm.
Master plan ya Nairobi was built for 600K people, and now we are like more than 6 million or 5 million.
Mm-hmm.
That's where we are in this deep trouble. I know it's easy to point the finger to the government, but we are also to blame juu sisi bado ndo tuna blocking drainage, like kutupa vitu and kudispose.
Yeah. Mm-hmm. Oh.
The reason why a road will flood is because drainage system yake imeblock for whatever reason. Na ni utututu habits twetu.
Mm-hmm.
So in as much as it's easy to say haiwork, lazima iflood and everything, I think we ourselves pia tuko na
Mm-hmm.
We then must share the responsibility.
yeah.
Mimi, my only concern, unasikia, mimi, my only concern is the governance pretending like it's not to be blamed in a way.
But most responsibility ni ya. Yeah.
Unanielewa? Because also, I want to believe you have leaders so that hii podcast haiwezi kuwa ina host.
Mm.
Ita lose
Yeah.
Mm.
direction. But when the podcast has a host, the podcast then has a direction.
Exactly.
Because even if it's guest or the co-host, then they work within a certain program.
Mm.
So we can blame ourselves as citizens, but we can't have governance that is meant to guide us and it's not doing that job.
Exactly. Mm.
Because mimi, I don't have the power to clean Nairobi River by
Exactly.
By yourself, yeah,
myself, but
Mm.
for sure.
Mm.
the government has the power to bring in the machinery, the people and the resources to help in these ideas.
Yeah.
Yeah.
Exactly.
Unaona, but if you sit around and watch news, you'll realize some of these problems that we experience, truth be told, can be the problems that can be prevented, or at least they can be managed.
Prevented. Yeah, for sure, for sure,
Mm.
We lack management in any shape,
for sure.
Yeah.
case or form.
Mm-hmm.
So as far as that is concerned, I still feel like there are strings that the government can pull that can just help in facilitating this situation.
Yeah. That's so true.
Mm.
Yeah.
Kile ilinikasirisha Moni, sasa City County katupea flood safety tips leo.
Uh-uh.
Oh, ilikuwa jana. Number 1, ka hutaki kusombwa na maji Nairobi, move to higher ground.
That's crazy.
Imagine. Na nyumba za ground floor ndo ziko vacant.
Aya, ndo hizi vile Sakaja amesema tufanye.
Yeah.
Mm-hmm.
Move to higher ground, switch off electricity. Mnaona vile ziko connected.
Uh-huh.
Do not drive through flooded roads.
What?
But all roads are flooded.
How am I getting home? Aya, check water depth.
Mm-hmm.
Guys!
Guys, I think this is really crazy.
What exactly are we saying? Namjo, in your whole Nairobi City County, habari ya waheshimiwa wameingia.
Wakubwa,
President.
Poleni.
governor and the team.
Yes.
Thank you. Thank you for joining.
Asanteni. Aya, tip number 5, avoid flood waters.
Mm-hmm.
Aya, stay away from rivers and drainages.
What? Nah, this is crazy.
Beware of fallen power lines. I don't know what this is supposed to mean. Alafu follow official updates. What I'm seeing is like our fikiri, someone who's flooding at that specific point.
Mm-hmm.
Because what time do I have to do all these things?
Exactly.
Yeah, kwanza they're even analyzing the situation from a preventive perspective instead of
Yet we're
Than
analyzing the situation.
already in the problem.
control.
Ni kama if you kama umepanda ndege, every single time the hostess is trying giving you tips at you when you land in the ocean. Mi niko like, when we land in the ocean, I know I am dead.
Oh, by the way, nakupeanga stress.
Si ati chukua kiti chako
Sijui pull oxygen mask na
Yes.
kibonyezo kiko niko tu.
nini.
As soon as the plane is not like flying properly, I will pray and know I am dead.
Mm-hmm.
You know?
Yeah. So this is not what you tell people who are already flooded.
Yeah. And my question then will be, what's the situation in other counties?
Just so they know.
Because my mom is in the coast and she's mentioned that it's kunanyesha.
Kunanyesha.
Oh.
My parents wako Siaya na wanasema kunyeshi.
Hakunyeshi.
Mi si nimeona kuna watu coast wanasema kunyeshi.
Nimeona pia Northern Kenya kuko close to drought. Hakuna rains.
Yo.
Yeah.
Okay, crazy.
God of rain, manze.
Yep.
Bariki wengine.
Manze. Na kunanyesha usiku hata si sahi, like majioni jioni.
Hey, but anyway. Jioni, jioni. Na umesema till March 10th. So we have 3-4 days za kung'ang'ana.
Oh, damn.
Damn. Itabidi we grow gills.
Manzi.
Ama tuhamie gills.
To swim. Yeah. That's cool.
Oh, crazy.
But that's episode 99, guys.
Yeah, hongera, hongera.
Na, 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 na.
Ni exciting actually. Oh my God.
Yeah. Who knew?
Ay, endeni mkojoe, tunarudi episode 100.
Siku hizi tunasema gurudumu lidumu.
Ah,
Is that a cool outro?
Mi kwanza I love that, but ile bonyeza kutazama.
Hiyo ni mambo ya OWINO.
Tap to watch.
Ati bonyeza kutazama.
That's the best shit. Guys, bonyeza kutazama. Gurudumu lidumu.